Mmoja alienda kwa mke wake kwamba nina safari ya kikazi, naenda mbali kidogo. Kama na wewe unavyohangaika kwa mume wako na mke wako kwamba nimepata dili Ifakara, naenda kusuka kwa mama Jeni, kumbe muongo, umeenda tu kwa kahaba wako. Akasema nina safari ya kikazi, naenda mbali kidogo, kwa hiyo nitarudi baada ya muda kidogo. Kumbe hajaenda hata mbali, ameenda tu nyumba ya tatu kufanya uzinzi na uasherati. Kama wewe hapo. Walipofika pale ndani wakaanza kufanya yao. Yule baba ameondoka, ameaga, anasema anaenda safari ya kikazi. Wakati ameondoka, mke wake naye akapigia simu mbuzi lake, akamwambia lile mume bweje lishaondoka, njoo tule mahaba. Huyo anatafuta virusi, huyo anatafuta Mjerumani, vikikutana hapo ni moto. Na ndio maana leo tuna magonjwa yasiyotibika. Nigonge nisigonge? Wakaanza kula mahaba pale ndani. Sasa kwenye ule mtaa palikuwa na injili inayohubiriwa inayoweka wazi kama hii inayohubiri mimi, ikisema uzinzi ni dhambi utakufa, ikisema umalaya ni dhambi itakuwa, ikisema acha bangi na gongo, Yesu amekaribia kurudi. Sasa walikuwa wajaja mkutanoni, wako wanaendelea kula mahaba. Kama na nyinyi ambao mko nyumbani huko, nataka niwaambie uzinzi utawaua. Nigonge nisigonge? Sasa sauti ya microphone inatupa mpaka kule ndani waliko wanakokula mahaba. Yale mahubiri akamchoma yule baba, akamwambia yule kahaba, mimi siwezi kuendelea kukaa hapa, nataka nikaokoke. Akampiga teke, akaamua kuja mkutanoni, akaokoka. Alipookoka nyumbani sio mbali, akaamua kurudi nyumbani. Amerudi nyumbani, akamwambia, akafika nyumbani pale akagonga. Unajua wamama wanajuaga hii gonga gonga hii ya baba Joni, anayegonga gong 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 gong, ah, huyu baba Joni. Sasa amerudi pale, yule mwanamke wake, mke wake wako na jamaa wanakula mahaba ndani. Mume alipogonga tu gong gong gong, gong, akajua baba John huyo. Akamwambia tumeshafumaniwa. Akamwambia sasa wewe si uliniambia kwamba anarudi baada ya wiki moja? Akasema nami nashangaa, alisema anarudi baada ya wiki moja, lakini amerudi leo. Sasa tunafanyaje hapa? Akasema sasa hapa tumeshafumaniwa. Walikuwa wamechonga kabati fulani jipya pale, akaamua kumsukumiza ndani ya kabati, akamwambia ingia hapa ndani nimwandalie chakula aende kuoga, akitoka akienda kuoga mimi nakutoa wewe uondoke. Kumbe za mwizi 40. Nigonge nisigonge? Nigonge nisigonge? Akaja akafungua, anamuwao mume wake, wao my dear, wao my sweet. Kumbe ameshafanya majanga, sema majanga. Akamuwao, akamkaribisha sebleni. Walipofika sebleni akamuuliza, baba, mume wangu utaoga kwanza au utakula? Akasema sina haja ya kuoga wala ya kula, wacha nikwambie, nilikuwa nimekudanganya tu kwamba naenda safari ya kikazi, sikuwa mbali, nilikuwa tu kwa mama fulani pale, tulikuwa tunakula mahaba, lakini injili ya leo hii imenisaidia, nimeamua.